Na kichwa kinachosema wito wa kumtengenezea Mungu mazingira. Ni wito wa kumtengenezea Mungu mazingira ya kugeuza laana kuwa baraka kwenye maisha yetu, kwenye maisha yetu. Wito wa kumtengenezea Mungu mazingira, wito wa kumtengenezea Mungu mazingira ya kugeuza laana kuwa baraka kwenye maisha yetu, kwenye maisha yetu. Na asubuhi tulianza kuona sababu za kwa nini Mungu anatudai kumtengenezea mazingira ya kugeuza laana kuwa baraka. Kwa nini Mungu asijihusishe tu kugeuza laana kwa baraka kwenye maisha yetu? Na tuliangalia sababu tatu. Sababu ya kwanza tuliona kwenye kile kitabu cha Mathayo ile sura ya 25. Kitabu cha Mathayo ile sura ya 25 ule mstari wa 31 hata ule mstari wa 34. Na tukaangalia ule mstari wa 41. Tukaangalia ule mstari wa 41. Biblia inasema, hapo atakapokuja mwana wa Adamu katika utukufu wake na malaika watakatifu wote pamoja naye, ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake, na mataifa yote watakusanyika mbele zake, naye atawabagua kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi. Atawaweka kondoo mkono wake wa kuume na mbuzi mkono wake wa kushoto. Kisha mfalme atawaambia wale walioko mkono wake wa kuume, njooni mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa ulimwengu. Na ule mstari wa 41 anasema, kisha atawaambia na wale walioko mkono wake wa kushoto, ondokeni kwangu mliolaaniwa, mwende katika moto wa milele, mwende katika moto wa milele. Na tokea kwenye hayo maandiko tulianza kuona kwa nini Mungu anatudai au anatoa wito wa kumtengenezea mazingira. Sababu ya kwanza tuliona ni kwa sababu ya baraka, kama njia ya pekee au kama njia mojawapo inayotusaidia kuupata ufalme wa Mungu. Biblia inaposema tafuteni ufalme wa Mungu, ukiupata huo ufalme wa Mungu kuna kuingia ndani yake, ndani ya ufalme wa Mungu. Na anasema si kila mtu anaweza kuingia ndani ya ufalme wa Mungu, ni yule aliyebarikiwa na baba yake, maana yake Baba yetu aliye mbinguni, Mungu aliye hai. Kwa maana hiyo, pasipo kubarikiwa, pasipo baraka, hatuwezi tukauona ufalme wa Mungu, hatuwezi tukaingia ndani ya ufalme wa Mungu, hatuwezi tukaupata na kuurithi ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Au kwa lugha nyingine tulisema, kama una mpango wa kutafuta ufalme wa Mungu sawa sawa na wito wa Bwana na maagizo ya Mungu yanaposema utafuteni ufalme wa Mungu, usianze kutafuta ufalme wa Mungu kabla hujaanza kutafuta baraka za Mungu. Kwa sababu unaweza ukautafuta ufalme wa Mungu hautaupata. Kwa nini? Biblia inasema, Yesu anasema wale waliobarikiwa ndio wanaorithi ufalme wa Mungu. Kwa maana hiyo, hata ukiutafuta ufalme wa Mungu, ukisikia ufalme wa Mungu uko mahali fulani, ukienda hautaupata ule ufalme. Kwa nini? Kwa sababu sifa ya kupata ule ufalme wa Mungu ni baraka za Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo la pili anasema wale waliolaaniwa sehemu yao ni katika ziwa la moto. Kwa maana hiyo, kama nina laana, nisitarajie kwenda mbinguni, nisitarajie kuona ufalme wa Mungu, nitarajie kuingia kwenye ziwa la moto. Kwa maana hiyo, Mungu anapokuletea ujumbe huu, anapodai au anapokuletea wito wa kumtengenezea Mungu mazingira, maana anataka akupe ufalme wake. Anataka tuwe sehemu ya urithi wa ufalme wake. Ndani ya ufalme wa Mungu kuna uponyaji. Ndani ya ufalme wa Mungu kuna maisha yale ambayo Mungu ameyakusudia kwenye maisha yetu. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana hiyo una mpango wa kutafuta ufalme wa Mungu, tafuta baraka za Bwana, tafuta kubarikiwa na Bwana. Inakuwaje? Ndio maana Mungu ametuletea ujumbe huu. Sababu ya pili ambayo tuliiona asubuhi ni ile tunaoipata kwenye kitabu cha Mithali 16 ule mstari wa kwanza, anaposema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi latoka kwa Bwana. Kwa maana hiyo, ili Mungu ageuze laana kuwa baraka, atadai wewe uhusike kwenye kuandaa mazingira, kwa sababu maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, jawabu latoka kwa Bwana. Amen. Kwa maana hiyo, Mungu atadai ujiandae, unataka nini, uchague wewe kwa Bwana, na Mungu aone ya kwamba umechagua jambo fulani. Na tuliangalia kitabu cha Kumbukumbu la Torati ile sura ya 30 ule mstari wa 19. Mungu anamwambia Musa, nimezishuhudia mbingu na nchi juu yenu hivi leo, kwamba nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Anasema chagua, manake nitengenezee mazingira, alafu nione utakachochagua nikupe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hatuoni Mungu akimpa Musa anachokitaka. Tunaona Mungu anamwambia Musa achague, maana akatengeneze mazingira ya kile anachokitaka ili Mungu ampe. Haleluya. Unahitaji uponyaji, kuna namna ya kutengeneza mazingira ya kupokea uponyaji. Tutaona huko mbele. Kuna imani inayokupa kupokea uponyaji na kuna maandalio yake. Unahitaji Mungu akubariki, akufungue, afanye sehemu ambayo unataka Mungu akufanyie, atahitaji maandalizi ili yeye atoe jibu kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana hiyo inakudai kumtengenezea Mungu mazingira. Lakini sababu ya tatu ni ile tunayoipata kwenye kitabu cha Nehemia ile sura ya 13 ule mstari wa kwanza. Kitabu cha Nehemia ile sura ya 13 ule mstari wa kwanza. Unaona anazungumza ya kwamba wako watu wanaokulani kwa nguvu zote na kwa bidii. Wako watu wanaokulani au wanaotulani usiku na mchana na kwa bidii, na kwa bidii. Utake usitake, waombe usiwaombe, ufanye kosa usifanye kosa, wako watu wanaokulani usiku na mchana. Kwa maana hiyo Mungu atadai umtengeneze mazingira ambayo yatamfanya Mungu ageuze hizo laana za watu wanaokulani usiku na mchana. Zingine wana mpango hata wa kukulani leo, wengine wana mpango wa kukulani kesho, wengine wana mpango wa kukulani saa zote na wakati wote, wanajiandaa kukulani. Na zingine walishalaaniwa baba zetu, zinatufuatilia, zinatufuatilia kabisa. Mungu hageuzi, ataangalia mazingira, atadai mimi na wewe tumwandalie mazingira yatakayosababisha Mungu ageuze hizo laana kuwa baraka. Si unajua kwa nini Mungu ageuze laana kuwa baraka? Kwa sababu Mungu anataka atupe ufalme wake tuende mbinguni. Kama tunaendelea kuwa chini ya hizo laana, maana yake hatuwezi tukaenda mbinguni. Hata kama ningekuwa nataka kwenda mbinguni, kama kuna laana siwezi nikaenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nitumie lugha hii. Ngoja nitumie lugha hii. Anajaribu kusema hivi. Kama Mungu anamwambia Musa wachague wana wa Israeli uzima ili wawe hai wao na watoto wao. Na kwenye kitabu cha Mathayo, amini kwenye kitabu cha Nehemia anasema wako watu walikuwa wanawalaani. Maana yake ni nini? Maana yake ni hii. Kuna watu wanaweza wakasimama kukuchagulia aina ya maisha. Amen. Anasema palipo na baraka pana uzima, palipo na laana pana mauti. Amen. Si mnakumbuka tulikotoka asubuhi? Anajaribu kutuambia palipo na mauti pana laana, palipo na uzima pana baraka. Sawa sawa. Kwa maana hiyo, huyu anaposema alisimama kuwalaani, maana yake alisimama kuwachagulia aina ya maisha Badala ya kuchagua uzima, wanasimama kukuchagulia mauti. Na anapokuchagulia mauti, maana anakuchagulia laana. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye kitabu cha Kumbukumbu tunaona Mungu anamwambia Musa achague uzima na wana wa Israeli wachague. Kwenye kitabu cha Nehemia tunaona watu wanasimama kwa niaba ya wana wa Israeli kuchagua aina ya maisha yanayoitwa ya laana kwa sababu ya mauti ambayo wamewakusudia. Kwa maana hiyo, unaweza usijue, lakini kuna watu wanaweza wakaamua kukuchagulia aina ya maisha ya laana wakati wewe unataka maisha ya baraka. Amen. Tunaelewana watumishi wa Bwana? Tunaelewana? Natamani niende taratibu hapa ili tujue tunapoelekea kule mbele na tunapoomba. Uombe na ufanye kitu ambacho umeshakielewa. Sawa sawa. Maana unaweza ukasema mimi sijawahi chagua laana. Inawezekana baba zetu walituchagulia laana. Inawezekana marafiki zetu tunaoishi nao wametuchagulia laana. Inawezekana waganga wa kienyeji wametuchagulia laana. Kama walienda kumwalika Balaam awalaani, maana yake walienda kumwomba msaada akusaidie kuchagua aina ya maisha ya laana, ya mauti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana hiyo kiroho inawezekana. Chunga sana hilo. Na ukijua hilo kwamba kuna watu wanaoweza kusimama kukulaani, hilo ndilo sababu kubwa ya Mungu anapomwambia Yesu awaambia watu watakapokuja, hawataenda tu watu walio na imani, ataenda watu waliobarikiwa, maana walio na uzima wa milele ndani yake. Maana palipo na baraka pana uzima wa milele. Na uzima wa milele ni kumjua Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo aliyemtuma. Kwa maana hiyo anajaribu kutuambia kuna aina ya baraka ambazo zinaweza kutufanya kuingia kwenye ufalme wa Mungu. Ukirudi kwenye kitabu cha Mathayo, amini cha Kumbukumbu la Torati 30 ule mstari wa 20, Kumbukumbu la Torati 30 ule mstari wa 20. Ngoja nisome haraka haraka hapo ili uelewe. Saa nyingine tunapozungumza habari ya baraka tunaelewa tofauti kidogo. Ngoja tuende pamoja kwa kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati 30 ule mstari wa 20. Tokea ule mstari wa 19. Ule mstari wa 20 tokea ule mstari wa 19 naposema, nazishuhudiza mbingu na nchi juu yenu hivi leo kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai wewe na uzao wako. Kumpenda Bwana Mungu wako, kuitii sauti yake na kushikamana naye. Kwani hiyo ndiyo uzima wako. Kwani hiyo ndiyo uzima wako na wingi wa siku zako, upate kukaa katika nchi Bwana aliyowapia baba zako Ibrahim na Isaka na Yakobo kuwa atawapa. Angalia kitu nataka tuone. Mungu anapomwambia Musa, nimezishuhudiza mbingu na nchi juu yenu kwamba nimekuwekea uzima na mauti, baraka na laana. Asema chagua uzima ili uwe hai wewe na uzao wako. Anaanza kumwambia anapozungumza uzima anamaanisha nini, na anapozungumza baraka anamaanisha nini. Sasa cheki, anasema kumpenda Bwana Mungu wako. Amen. Kumpenda Bwana Mungu. Jambo la pili, kutii sauti yake. Jambo la tatu, kushikamana naye. Anasema kwani hiyo nini? Manake baraka. Manake hayo mambo matatu ni baraka. Sawa sawa. Kwani hiyo nini? Baraka ndiyo uzima wako. Sasa tungekuwa tunasoma kwa namna ya hesabu ni substitution pale. Manake yale mambo matatu yako ndani ya baraka. Manake baraka za Mungu zina mambo mangapi? Matatu. Jambo la kwanza, huwezi ukasema nimebarikiwa kama kumpenda Mungu hakuko ndani yako. Kwa maana hiyo kumpenda Mungu ni baraka, si kila mtu anampenda Mungu. Ngoja nirudie. Ngoja nirudie. Kama kuna baraka chini ya jua kuliko baraka zote ni ya kumpenda Bwana Mungu. Na ndio maana kuna watu wengine wanaweza wakaja kanisani, haina maana kwamba wanampenda Mungu aliye hai. Sawa sawa. Sawa sawa. Nasema sawa sawa. Ukiona ndani yako kuna kiu ya kumpenda Mungu, ujue umebarikiwa na Mungu.
Nirudie tena, ngoja nirudie tena na kuwekea msingi hapa. Tunapozungumza habari ya baraka, tunapozungumza habari ya baraka, usio kaanza kupata shida. Amen. Kumpenda Bwana Mungu wako ni baraka ya kwanza. Rudi ile Mathayo 25 kutokea kwenye ule mstari wa 34. Kitabu cha Mathayo tokea ule mstari wa 34, Mathayo 25, anasema hivi: kisha mfalme atawaambia wale walioko mkono wake wa kuume, njooni mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa ulimwengu. Kwa maana nilipokuwa na njaa mukanipa chakula, nalikuwa na kiu mukaninywesha, nalikuwa mgeni mukanikaribisha, nalikuwa mgeni mukanikaribisha, nalikuwa mgeni mukanikaribisha, nalikuwa uchi mukanivika, nalikuwa mgonjwa mukaja kunitazama, nalikuwa kifungoni mukanijia. Ndipo wenye haki watakapomjibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona una njaa tukakulisha, au una kiu tukakunywesha? Tena ni lini tulipokuona u mgeni tukakukaribisha, au u uchi tukakuvika? Ni lini tena tulipokuona u mgonjwa au kifungoni tukakujia? Ni lini tena tulipokuona u mgonjwa au kifungoni tukakujia? Na mfalme atajibu akiwaambia, amini nawaambia, kadiri mlivyomtendea mmojawapo wa hao ndugu zangu, hao ndugu zangu, hao ndugu zangu walio wadogo, hao ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi. Bwana Yesu asifiwe. Kitu gani nataka nikuonyeshe? Kama kwenye kitabu cha Mathayo, huyu mfalme atakapokuja atabagua watu kama kondoo, atawaambia njoni kwangu ninyi mliobarikiwa, urithini ufalme wa Mungu. Sawa sawa. Alafu anaanza kuwaambia, nilipokuwa mgonjwa mkaja kunitazama, nilipokuwa uchi mkanivika nguo. Kitu gani kilikuwa kinawasukuma wa watu? Maana alikuwa anaelezea aina ya baraka waliokuwa nayo. Maana anaposema njoni kwangu mliobarikiwa, baraka ipi? Anaanza kuielezea. Alipokuwa mgonjwa, hawa watu walienda kumtazama. Amen. Wewe unafikiri ni baraka ipi? Ya upendo. Upendo ndio ulikuwa unawasukuma kufanya vile. Wakiona watu wana njaa wanawapa chakula, watu wakiwa uchi wanawavika. Kama hauna upendo huwezi ukafanya kitu cha namna hiyo. Na ndio maana nimekwambia Mungu kitu alikuwa anamwambia Musa ni kitu muhimu. Kama kuna baraka ambayo watu wanakosa ni baraka ya kumpenda Bwana Mungu wao.